Naam, karibu tena. Kaunti ya Marsabit ni mojawapo ya kaunti za kaskazini mwa Kenya zinazoathirika pakubwa kwa mapigano ya kila mara. Na ili kuonyesha kuchoshwa na mapigano hayo na mauaji hayo ambayo hutokea mara kwa mara, kina mama wa eneo la Laisamiss wameanza harakati za kueneza amani kwa kutumia nyimbo za kiasili za kuwanasihi wanaume kukomesha mienendo yao ya kutatua tofauti zao kupitia vita. Hamza Yusuf amekuwa katika eneo hilo la Laisamiss hivi majuzi na hii hapa taarifa yake.
Ni wanawake kutoka jamii ya Rendile na Samburu wanaoishi viungani mwa kaunti ya Marsabit. Wao hufanya mikutano ya mara kwa mara kuhamasisha wenzao kuhusu umuhimu wa amani. Ujumbe unaoenezwa kupitia nyimbo za kitamaduni zijulikanazo kama nyongoyo. Ujumbe ambao hutiliwa pondo zaidi ni ule wa amani na utangamano.
Tunatuma kuambia hawa muachane kunini kuwaua watu ama kupiga pigana kwa sababu ya vita.
Kina mama hawa wakirai watu kutoka jamii za wafugaji kukomesha vita vya kikabila na kuishi pamoja kwa amani.
Tumechoka kuona vita. Raha yetu ni kuona amani.
Tumewapata katika kijiji cha Kor, eneo la Laisamiss, wakicheza densi kuburudisha na kuelimisha. Leo
Kwa jamii ya Samburu na Rendile, kwao si ngoma tu, bali njia mojawapo ya kueneza amani, hususan tatizo linapotokea.
Japo kwa muda sasa bidii yao imeonekana kuangukia sikio la kufa kutokana na ongezeko la vita vya mara kwa mara, wanasema hawatokata tamaa.
Hatuchoki hadi amani irejee.
Hawahitaji malipo kueneza ujumbe huu wa amani, muhimu kwao ikiwa ni kuona jamii zikitangamana na kuishi pamoja kwa amani. Kwa serikali ya Marsabit wanajivunia bidii ya kina mama katika kuhubiri amani na utangamano.
These communities are beautiful. They pride in their camels, they pride in their goats, they pride in their cattle, and they have done various dances for all this.
Kwa njia mojawapo ya kubuni mikakati kabambe ya kuleta uwiano katika jamii, serikali ya Marsabit imesema itashirikiana na kina mama hawa ili kukomesha vita ambavyo vimesababisha maafa ya wengi. Wanatumai kwamba subira yao ya miongo kadhaa itavuta heri na wao kufurahia matunda ya upendo kati yao na majirani zao.